Kupoteza muda, hey, time is money hour. Alright, ndio tuanze story naye. Bwana, wacha nikupange hapo. Silas, vizuri sana kukuona.
Yes. Asante nami pia.
Hey, good to see you.
Thank you.
Wajua ulinitafuta pale kwenye DM yangu na ukaniambia, "Mtoto wa mama, nitafute, niko na story."
Kabisa. Asante kabisa. Ndio.
I took my time but nilikusikiza kidogo, nikasema wacha nikupatie fursa.
Yes. Asante sana.
Uliamuaje kuingia kwenye DM?
Niseme tu friends ndio wameniambia saa zingine ukitafuta kwenye DM unaweza pata watu wenye unaweza share nao na pia inaweza kusaidia kupata mtu atakulink ulimwengu ama Kenya mzima, pia wasikie story ya mtu ama ushare at large.
Eh.
Yes.
That is good, Silas. Sasa hebu tueleze Silas ni nani, umri wako, umezaliwa wapi, umelelewa wapi, kwa kifupi tu.
Kwa kifupi naitwa Silas Mudimba. Nimezaliwa Kibera, Katwekera, but nyumbani ni Busia, Butula, Nekaywa village. Nimesomea Nairobi, Kibera. Nimeishi mara miaka yangu mingi Kibera. Yeah. Yes.
So wazazi wako walikuwa Kibra ama wako Kibra?
Wazazi wangu walikuwa huko pia, walikuja kitambo, walikuwa naishi huko, but right now hawako huko. Dad ndiye alibaki, mama alipass away 2017, but dad akabaki, but akachange, sasa ako Dandora.
Ako Dandora.
Yes.
Wewe ni mtoto wangapi? Uko na ndugu zako, dada zako?
Ndio, niko na sisi kwa familia moja tuko watoto nane. Mimi ni watatu. Nina mandugu wa kiume watano na wa kike watatu. Yes.
Alright. Umri wako, Silas?
Umri wangu ni 36 years.
36 years. Awe bado ni kijana, bado wewe barubaru, si ndio?
Yes. Kabisa.
Ulisoma hadi kiwango gani cha elimu?
Nilisoma kamaliza form 4, nikajoin Aviation College, but sasa kutokea hapa sikuendelea. Yeah.
Oh, ulijoin Aviation College?
Yes.
Ulikuwa unasomea somo gani?
Kwa nasoma ICT.
ICT.
Yes.
Huu ni mwaka gani?
207 na 208 sasa kumaliza.
207 na 208.
Yes.
So hii ni kabla uingie jela.
Ndio, kabla nilishikwa nikiwa ninaendelea.
Ulishikwa ukiwa unaendelea na masomo.
Niliingia 207 mwezi wa 8. Nilishikwa 208 mwezi wa 8. Yes.
208 mwezi wa 8.
Yeah.
Okay, so wazazi wako tu ndio walikuwa wanashughulikia masuala yako ya kusoma, school fees, kila kitu.
Ndio, wazazi wangu. Yes.
Alright. So wacha tuanze story yako sasa rasmi. At least kinda tumekujua. So Busia huo unaenda, unasema nyumbani ni Busia. Huo unaenda Busia?
Huwa naenda. Hata nimetoka huko tarehe 1 Julai. Yes.
Nani yako Busia? Si baba ako Dandora?
Baba ako Dandora. Busia nimeenda after kutoka prison. Nikaibidi niende nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Yeah. Sasa nimerudi nyumbani. Nilirudi nyumbani last year mwezi wa 8 tarehe 7. Nimekaa huko hadi this year mwezi wa 7 tarehe 1. Ndio sasa nilienda nyumbani kuangalia. Nikitoka nyumbani sikuwa pia na nyumba. Watu hawanijui, nimezaliwa Nairobi. So it was not easy people kunijua. Nikasema it will be better nikienda huko wanijue mimi ni nani, kwa sababu mambo yametendeka mengi pale nyumbani na hawajai niona au unisikia tu. Sasa nilienda kujitambulisha. Yes.
Ulijipeleka ama ulipelekwa na babako?
Nilienda mwenyewe.
Huh?
Yes.
Ulijipeleka mwenyewe?
Ndio.
Mbona ukwenda na babako mzazi?
Wakati uko sawa.
Uhusiano wako na baba ukoje?
Baba nilipoachiliwa, niliachiliwa July 31st 2024. Na baba akaja, lakini ikawa kuna kitu inaitwa signal. Ukiachiliwa kutoka jela kama umekaa muda mrefu, lazima ungoje signal itoke sijui headquarter wapi ndio wakuachilie. So it took like another one week nikiwa nangoja tu nikiwa ndani. So baba alikuja mapema akaona kama inakaa, akaenda nyumbani kuandaa watu kuambia kwamba I'm going back. So nilipotoka mimi nilienda because nilikuwa pia ninajua nyumbani ni wapi. Yes.
Sasa wacha tuanze story yako. Sasa ulienda jela kwa sababu gani?
Nilienda jela 207 kwa makosa ya sexual assault. But before ni kuje na sexual assault, nilikuwa nimeshikwa na hiyo tu wakati mmoja nilikuwa nimeshikwa na kesi ya rape. Nilikuwa nimeambiwa nime rape mtoto wa jirani ambaye kwa wakati huo alikuwa na 5 years. Yes.
Okay.
Ndio.
Kule Kibra.
Kule Kibera.
Kule Kibera.
Yes.
Sexual assault. Tukizungumzia sexual assault hapa Silas, tunazungumzia hiyo rape ambayo unaitaja.
No. So, rape nilishikwa na rape. Rape ni as kutumia nguvu kulala na mtu, awe ni wa kiume au wa kike. Sasa hiyo ndio nilikuwa nimeshikwa kwamba nimerape huyo mtoto mdogo. But kufika police station, nikapelekwa, nilienda Olympic Police Station, lakini wakati ilikuwa post. So nikapelekwa Kilimani, ambapo kufika huko wakaangalia wakasema no, haiwezi kuwa rape because hakuna tendo la kuonyesha kwamba kumekuwa na sex.
Penetration.
Yeah, haikukuwa. So wakasema unless waende wa change charges, waangalie kesi ingine ambayo itakuwa poa. Sasa kuna kuanga na defilement, ambayo defilement is ni kusemekana ama mtu watu hufanya. Sasa defilement ni mtu kulala mtu mzima ambaye ana umri wa miaka 18 kwenda juu, amefanya tendo la ndoa Na underage, 17 to down.
Na underage.
So hiyo ndio defilement. Kwa hivyo sikuwekewa defilement, na nikakuja nikawekewa sasa sexual assault, kwamba sikufanya tendo na yeye, but nilitumia mikono yangu kumguza sehemu zake sasa. Yeah.
Huu ni mwaka, umesema ni mwaka gani, Silas?
Hiyo ni 207.
207.
Yes.
Unasema kwamba ulishikwa ukiwa unasoma pale pale college.
Nilishikwa 208.
208.
Yes, sorry.
Ulikuwa umemaliza?
Bado nilikuwa ndio nimeanza mwaka wangu ya kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Yeah.
So first year.
Yes.
Ni circumstances zipi ambazo zili lead into your arrest you? And sitaki kusema kwamba ulisingiziwa because we are yet to know that. Eh?
Yeah.
Ni circumstances gani ambazo zilichangia wewe kushikwa na this rape case?
Okay.
Na ni nani?
Okay, nilikuwa ninaishi Kibera na nilikuwa babangu amerendishia nyumba kwa landlord fulani anaitwa Kevin Kimani. Kevin Kimani alikuwa land agent hapo kwa mahali nilikuwa tunaishi.
Wacha tusitaje majina.
Okay, sawa. Sorry. So alikuwa land agent hapo mahali nilikuwa naishi na alikuwa na manyumba ya 300 300. So nilikuwa nakaa kwa moja. Lakini nikiwa ninaendelea kuishi hapo, alikuwa na mke ambaye mke wake pia alikuwa na mtoto wawili. So kwa ile uhusiano tumeishi hapo, tulikuwa tunaishi na Kevin Kimani, mwanamke hakuwa amekuja, mke wake hakuwa amekuja. So mke wake alikuja baadaye. Alipokuja baadaye, Kutoka Makuyu.
Kutoka wapi?
Makuyu I think ni Mara mwe Yes.
Ni kule Thika kule.
So wakaja tukaungana hapo kama familia kuishi na nilikuwa social. I also nakuwa najiblame wakati mwingine, nilikuwa mtu ambaye napenda tu kuongea na watu, watoto, nini. By that time pia nilikuwa nafanya kufundisha kwa shule fulani inaitwa St Jude. Ni kama sijaenda shule, at least natafuta riziki yangu hapo kidogo. So ikapatikana nina kuwa mna mazoea na hao sana. But huyo lady akaanza kuclaim kwamba hiyo nyumba naishi kwa sababu iko kwa barabara na kitambo ilikuwa duka, ingekuwa vyema kama ningeondoka, yeye afanye salonist hapo ndani.
Akaambia mumewe ama akaambia nani?
Akaambia mumewe. So mumewe akaja akamwambia wacha amalize kuishi, atatoka. Na hapo tulikuwa tumelipa 6 months ahead. Hiyo ilikuwa ni 1800 shillings. Lakini akainsist akasema no, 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 lazima atoke. So tukawa hatuelewani na yeye. Ndio. Hasa ikawa huyu landlord akakuja akaondoka kidogo, akapata kazi Wilson. Ikabaki huyu landlady. So tukawa tu tunavurugana, lakini sasa kufika hiyo tarehe 5, hiyo siku na I can remember nilikuwa nimetoka shule. Nilichelewa kidogo, nilikuja kama saa 2 ya usiku. So kufika hiyo saa 2 ya usiku, hapo ndio nilisikia nimebishiwa mlango. Wakati nilibishiwa mlango nikasikia, "Silas, toka nje." Nikasema, "Ni nani?" "Ah, we toka nje." Nikatoka nje, kampata, kamuuliza, "Ah, mama fulani ya." Kaniambia, "Usiniite, kuja uone cha umefanya." So nikamfuata. Kufika huko, "Ni nini?" "Ona umelala na mtoto wangu."
Huh?
Akaniambia, "Ona umelala na mtoto wangu." So ile kusema nimelala na mtoto wake, amuuliza, "Mgani?" Akaniambia, "Huyu hapa." Ah, majirani wakaingilia wengine. So wakafanya check up ya mtoto, wakasema, "Ah, hatuoni kitu." Ikawa amenyamaza kidogo. Tena kidogo akapanda juu. "Nimesema toka nje." Nikamwambia, "Okay, sawa, sisi tunataka," nilikuwa nimerudi ndani. "Sisi tunataka nikuje, nitakuja tuongee." Majirani wakakuja wakasema, "Ah, makelele yenu yamezidi. The best you can do, endeni police station msuluhishe maneno yenu." So So mimi niliuliza naenda kufanya nini, but because pia sikuwa mtu nafikiria sana, nilijipeleka tu, kasema wacha tuende. Hata walinikuta police station, Olympic Police Post.
Nani yao?
Huyo mama mtoto na mtoto na majirani wengine.
So ulijipeleka polisi wakakufuata?
E, mi nilienda juu sikutaka aibu na sikutaka niharibiwe jina. So nijipeleka, wakanifuata huko.
Hebu nikuulize kidogo kabla tuendelee, Silas. Eh? So huu usiku ambao ulibishiwa mlango saa 2 na huyu mama, alikuwa peke yake na mtoto?
Alikuwa na mtoto.
Alikuwa hana mtoto?
Ndio.
So alibisha mlango peke yake.
Ndio.
Mumewe ambaye ni landlord alikuwa ameondoka, so hakuwa.
Au kuwa.
Ile ploti iko na watu wangapi?
Plot iko na nyumba 26.
26 houses.
Yes.
So ni wote walitoka nje ama ni baadhi walitoka nje?
Wote wakutoka, ni baadhi tu, mmoja mwenye alikuwa karibu ndiye alikuja.
Ni mmoja.
Ni mmoja, lakini kuna wengine walikuja baadaye sasa. Wakati wa kulikuwa na commotion ya kelele, walikuja wengi, wote walikuja sasa. Wazee kwa Yes.
Because actually my question is, kama wengi walitoka, kuna wanawake walitoka na kuna wanaume walitoka, si ndio?
Kabisa.
So from the discussion with wale majirani, kuna wale walikuwa side yako wanasema hapana, hajafanya, hapana, amefanya. Kulikuwa na that kind of a discussion?
Kulikuwa. Majority wote walisema hajafanya. Sababu waliangalia mtoto wakasema hajafanya kitu. Hata wakasema hakuna kitu hapo. Wakaniambia hata kama unaenda police station, lakini hakuna kitu umefanya.
Waliangalia aje? Because unajua sasa kuna examination nyingine tu ni daktari anaweza kuangalia na ajue hakuna. Waliangalia aje?
Okay, kuna kina mama ambao walichukua mtoto wakaingia naye kwa nyumba wakamwangalia. Wakasema tumeexamine enyewe hajamfanyia. Na pia wakamuuliza wakasema hajamfanyia kitu, lakini huenda pengine kuna jambo ambalo pengine linafanya wanavurugana, ama huenda amefanya ama alikuwa na nia ya kufanya.
Huyu mtoto ana miaka mingapi, Silas, at that particular time?
At that time alikuwa na 5 years.
Alikuwa na miaka 5.
Ndio.
Mtoto wa msichana.
Kabisa.
Alikuwa anazungumza?
Anazungumza. Ndio.
At that particular time, huo usiku wa saa 2 alikuwa anazungumza?
Alikuwa anazungumza.
Anasema nini?
Yeye akiulizwa ongei, lakini anajua kuzungumza. Anaulizwa akiulizwa, "Ni nini anko amekufanyia?" Anasema hakuna. Na ni nini anko amekupatia? Hakuna. Ulikuwa kwa anko? Hapana. But mama amezidi, hapana, hapana, hata kama mnatetea huyu mtoto wangu ni vile amekataa kuongea, lakini kusema ukweli huyu amefanya kitu na yeye.
Hapo awali unasema kwamba ulikuwa unafundisha hawa watoto. Hapo awali, Silas, ulikuwa unatangamana na huyu mtoto, unamjua vizuri, mlikuwa mnaongea, pengine mlikuwa mmetangamana, alikuwa anakujua vizuri kabisa kama mtu mzima na Silas?
Ah, sikuwa nafundisha huyo. Nilikuwa nafundisha shule ya St. Jude, but hao ni waploti. Sasa sikuwa nafundisha hao waploti, lakini kutangamana, kutembea, huwa wananiona. Ndio. Yeah.
So fast forward, mukaenda polisi.
Na tukaenda polisi. Kufika polisi, hiyo kosa la defilement na rape likakuwa hakuna, lakini ikasemekana katika sexual offenses, tunaita SO, kuna kipengele ambacho kinasema kama hujafanya unaweza kuwa ulikuwa na nia. So nikapelekwa na nia sasa. Yeah.
Ukapelekwa na nia.
Na nia. Yeah.
Ulipata wakili, mtu wa kukutetea, pengine kusimama na wewe, na ulipigia babako simu, watu wa nyumbani walikuja, somebody to stand with you?
Okay, my dad alikuja. My mom pia before alikuwa, my late mom pia alikuja na wakashughulika. Before nipelekwe kotini, walikuja police station, ikawa landlady ikawa landlady sasa ameongeleshwa na akasema anataka kutoa kesi, lakini ili kesi sasa itoke apewe 80,000.
80,000.
80,000. So ikawa mamangu hana hiyo uwezo ya 80,000. Akakuja pia akasema kama hakuna pesa niandike note, tukubaliane kwamba sitarudi kwa hiyo nyumba. Hata nikapewa karatasi police station, niandike chini, yani tu nikiri kwamba sitarudi kwa hiyo nyumba. But mi nikaambia babangu niache, babangu akaniambia hapana, tumelipa 6 months, warudishe pesa ili utoke. So nikasema sitatoka mpaka nirudishwe pesa. So ikawa kule police station pia wale walikuwa huko wakasema hapana, kama mnabishana muende kotini. Hapo ndio kwenda kotini sasa.
Mkaenda kotini.
Yes.
So ni kumaanisha kwamba Silas, kama ungekubali kutoka kwa ile nyumba na wakikataa kuregesha zile pesa, lakini utoke tu, haungeenda jela?
Singeenda jela.
Haungeenda jela.
Singeenda. Hata nilikuwa nimeachiliwa police station, nilikuwa natembea tu nje. Yeah, singeenda jela na singefika.
Kulingana na uchunguzi kabisa kabisa, and of course you know we don't have the other party to verify this, eh? Wewe ndio unatueleza. Yule mtoto haukushiriki kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
You are never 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 involved.
Kabisa. Hata even kitu ilinishangaza by that time, nilikuwa nina mpenzi wangu ambaye tulikuwa tunaishi naye hiyo wakati, na hata yeye alikuwa na mtoto na tulikuwa tunakaa nyumba moja. Hakuna kitu nilishiriki na huyo mtoto.
Ulikuwa na girlfriend?
Nilikuwa na yeye, hata tunaishi na yeye, alikuwa hata amejifungua.
Huo usiku wa saa 2 ukipigiwa mlango, girlfriend alikuwa?
Ah, nikipigiwa hakukuwa. Lakini nilikuwa nimekaa na yeye, alikuwa nimempeleka nyumbani. Ndio sasa ndio niweze kuhustle pia nikijiboost kidogo na nikimboost. Lakini nilikuwa na girlfriend wakati hiyo. Yeah.
Na si umesema ulikuwa first year, ulikuwa na hustle bado ukiwa shule?
Nilikuwa naenda part time. Nilikuwa naenda kuanzia saa 10. Lakini sasa kwa asubuhi naamka naenda River Road na hustle. Nilikuwa nafanya kazi zingine ya kuuza gazeti. Wakati mwingine pia nilikuwa ninafanya kazi ya kubebea mtu mzigo. Yeah, nilikuwa najituma pia. At least hata kama babangu anafanya fee, nami pia ninafanya huku na huku, na pia bado nilikuwa nafundisha nikiitwa. Niende nifundishe, nafundisha.
Okay.
Yeah.
Sasa tueleze hivi because mimi najiuliza swali moja. Umesema kwamba hiyo plot ilikuwa na nyumba kama 25.
Yes.
25 of them.
Yes.
Mbona ikawa sasa huyu mama ana insist ni nyumba yako tu lazima uhame? Why you? Mbona wewe na si nyumba nyingine pale?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ploti kuna milango 26, lakini hizi 26 ine ndio zao. Zingine za mzee mwingine. Sasa hizi zenye naishi ilikuwa yao, lakini ilikuwa kama duka. So ikaja ikafungwa, nikaanza kuishi ndani. Kwa wakati duka yao ilienda chini. So nikaanza kuishi, lakini alikuwa hajakuja. So yeye alipokuja huwa anafanya masuala ya kusonga nywele na pia ana biashara kidogo. So alikuwa anataka, naona ni kama pengine alikuwa anataka atumie kwa biashara, lakini pengine hakufikiria angekuja na njia nyingine tuongee, ningeweza kutoka kwa njia mzuri. Akaona na hata mimi mwenyewe nilijiuliza, why me?
Because I'm asking why you? Wale wengine walikuwa wanalipa pesa ngapi, Silas?
Hata hao wengine kuna hiyo yangu ni ya 300.
Na zile zingine?
600.
600.
Yes.
Okay.
Yeah.
So why you? Anyway, tumeenda pale kwa police station. Na wakati huyu mama amesema kwamba ata withdraw hii kesi, ametaja an amount ambayo kidogo mimi nimejiuliza kwa akili yangu, mbona alitaja 80,000? Why 80,000?
Hata mimi nilishindwa.
Why 80,000?
Yeah.
And why not 5,000?
Yeah.
Why not 100,000?
Yes.
Why 80,000?
Yes.
Why?
Hata mimi nilishindwa by the way tuliongea tukiwa police station na yeye. Na hata babangu alimuuliza, kama unataka kesi iishe, mbona unaitisha 80? Si hata useme 10. Si hata useme 5. Kwa nini unasema 10? So I don't know. But kila kitu ina reason. Yes.
Now, umetueleza kwamba wakati alibisha mlango wako saa 2 za usiku, the husband hakuwa.
Yes. Hakuwa.
Sasa wakati hii process yote ya polisi ilimalizika within one day?
No. Nilishikwa jioni.
Jioni?
Nililala police station siku 3. Monday nilikuwa kotini. Asubuhi.
So kuna at any particular time the husband alikuja pale katikati?
Hakuna hata kukuja police station, hakuwahi kuja.
Alipiga simu?
Lakini kwake alikuwa alikuja katika hadi kwa ploti. Lakini hakuwahi hakuingia kwa hiyo kesi.
Ulijuaje alikuja kwa ploti yetu ulikuwa polisi?
Nilikuwa, my dad came akaniambia mwenye nyumba amekuja. Tumezungumza naye na amesema yeye hana shida, hata yeye ameangalia, anaona kweli hujafanya kitendo. Lakini akasema tungoje tuone vile koti itasema.
Okay.
Yes.
All right. Nazungumza naye Silas Mudimba, msikilizaji, and of course story yake unaisikia, na pia tuko live kwenye page yangu ya Facebook pale. I want us to take a very short commercial break kwa sababu sasa ametueleza alilala polisi siku 3, kapelekwa mahakamani Silas. Utatueleza uamuzi wa mahakama na sasa vile ambavyo ulijipata jela, si ndio? Na ni jela gani? Na pia maisha pale yalikuwaje? And of course now we can see you. Umetoka. We want to know ulitumikia kifungo cha miaka 17 ama kulikuwa na pardon pale.
Pale katikati. Yeah, when we come back and of course tukipata fursa nitakupatia nafasi uweze kuongea naye 0719 012 700, 0719 012 700. Na by the way tusahau kwamba runinga ya KTN inatimiza miaka 35, 35 years, miaka ya habari za kuaminika, burudani ya kuvutia na vipindi.
Now you go confirm if that day. If that day, now you go confirm if that day. If that day.
Alright, wacha tuendelee na mazungumzo yetu msikilizaji, naye Silas, eh? Ikiwa ni saa 5 zimekatika dakika 31. Silas, sasa umeenda kwa polisi, umeenda mahakamani, umesema hautahama, hawataregesha pesa, utaishi papo hapo, si ndio?
Yes. Yes.
What happened mahakamani?
Mahakamani nimefika Monday asubuhi. Nimesomewa charges za defilement, but ikawa kwamba si defilement again. So nikarudishwa police station tena. Hii huyo huitwa defective charges. Defective charges ni pale ambapo umeshtakiwa na charges ambapo ukifika mbele ya mahakama inaonekana ni kama ni kitu hani kimejaribu kuwekelewa. So ikakuwa defective. Nikarudishwa mahakama, nikarudishwa police station tena Kilimani. Tena nikufika huko sasa nikarudi sasa na sexual assault. Yeah, hiyo ya kutumia mikono yangu sasa. Kotini sasa nimerudi the following.
Waliamuaje kwamba ulitumia mikono?
Yani husema okay, under the SO nimejaribu kupitia pitia nikiwa kwa ndani, nimejaribu kupitia hizo sections. Inasemekana kwamba kama mtu hakufanya
Kubaka.
Kubaka, anaweza kuwa ame assault indecent, Indecent, kuguza sehemu zake za siri.
Ametumia mikono. Touching.
Sasa unajua ukifika kwa touching hapo hakuna kitu ya kumesha kwamba unless wafanye dusting ya mikono ndio itapatikana either fingerprints zako ziko hapo, Anything, lakini hiyo haikufanywa.
DNA or anything.
Sasa hapo ni kufanya tu kesi kigizagiza. Yeah.
So kulingana na wewe kesi ilifanywa kigizagiza.
Hapo sasa nilikuja kotini sasa kwa sababu nimeshtakiwa na hiyo ya sexual assault na hakuna mahali imeproviwa mikono yangu imeguza huyo mtoto. Sasa hiyo ni kufanya tu ndio wamesema iko, lakini kwangu mimi hakuna proof kwamba mimi kweli nime.
Ulikuwa na wakili?
Sikuwa na wakili.
Lakini si serikali huwa inapatia mtu wakili?
Huwa inapatia but sikupewa. Let me say wakati hiyo huko nyuma. Nashukuru hii katiba ya sahi 2010. Ile katiba ya kitambo ilikuwa tu Mtu ajitegemee.
Na mapungufu yake.
Yeah.
So hakuna wakati ambapo hii kesi ikiendelea, Silas, wewe na babako pengine mkakaa mkaona hii kitu inakuwa serious, wacha tuite huyu mama kama anaweza withdraw tuhame because hii kitu inaenda kuwa mbaya. Hakuna wakati mlireason hivyo pengine?
Tuli reason. Tuli, na wakati ilifika hata wenyewe, hata ilifika wakati mama akapotea mwenye kesi. Sababu sasa mtoto alikuwa mdogo, ikasemekana hawezi ongea. Ikawa watafute witness, but only they had only two witness. Mama na mtoto. Na kwa hiyo familia wako watu wengi. Kuna watu wengi kwa hiyo familia. Kwa hiyo plot kuna watu wengi, hakuna ule aliyekuja. Kwa hivyo wako tu wawili, mama na mtoto. Sasa mama ndiye ataongea kwa niaba ya mtoto. Kuna wakati alifika hata akaona yenyewe hii kesi anataka kuondokea. Sasa akashindwa atafanya aje. Akatoroka kabisa, akaenda hata akakaa. Lakini hiyo iliniumiza because nilibidi nipewe mention kukaa remand sana mpaka apatikane.
Ulikaa for how long?
So 08 nimekuja kukaa 08 yote ikaisha. Kutoka mwezi wa 8 09 akakuja kama mwezi wa 4. Akarudi. Kurudi tena kidogo akaambiwa atakuja siku ya kesi, akasema sijui anaumwa na nini tena akaenda. Lakini huko pande nyingine alikuwa anafanya juu chini tuongee na baba yangu na yeye. Akisema yeye pia mahali amefikia anaona hii kesi iishe. So kuna wakati pia alikuja mpaka kotini akasema anataka withdraw case. Lakini kesi ya mtoto haiwezi kuwa withdrawn in the court. Yes. Sheria haikubali. Kama mtu hayuko 18 and above, hiyo kesi haiwezi kuwa withdrawn. Yeah.
So ikaenda hivyo.
Ikabidi ifanyike iishe.
Hebu tupatie siku ya uamuzi wa mahakama. The day, what happened during that day?
The day ya uamuzi mimi nilijua tu naenda nyumbani. Because nilikuwa nimefanya mpaka defense, na in my defense nilikuwa majirani walikuja. Walikuja kwa wingi. Wakatestify. Nilikuwa na witness mimi sasa. Wale majirani wakasema kweli vile tumeona hii mzozo ya hawa, kiini ni nyumba. Na kama huyu angekubali kutoka hangefikia hapa. Na Na sisi wakasema yao. Hata kuna mmoja ambaye nilikuwa nimetoka naye shuleni. Alikuwa hapo, yeye alikuwa anasoma Kenya Poly. Wakati hiyo alikuwa pia, tulikuwa na yeye hiyo siku. Sasa kumaliza defense nikapelekwa hiyo ndio defense ruling alafu sentence. Siku ya kufungwa sasa niliamuka remand Industrial Area asubuhi na mapema, nikaomba, nikaambia Mwenyezi Mungu, kile ulipanga kwa maisha yangu wacha itendeke. Mimi nimekuwa mtu wa kuomba. Kaambia Mungu, but vile nimeona I'm going home. Even nikaambia dad, nani, mom, nikawaambia wakati my mom was there. Kaambia hiyo ilikuwa 2010 sasa. Kaambia mkuje wote mnichukue. So kufika mahakamani nilifika asubuhi saa 2 but niliambiwa nitaingia saa 6. So saa 6 huwa tulikuwa tunaambiwa kuna ma expert wale amekaa huko remand sana kwamba ukiambiwa nda ruling ya saa 6 ni kufungwa.
Na umeambiwa saa 6.
Saa 6. Nikaambia God.
Yeah.
Alafu watu wameniambia huyu mtoto ni mdogo. Na sheria umefanya ama hujafanya lazima mtu afungwe.
Oh?
Na mtu ambaye atafungwa hapa ni wewe, si mtu mwingine.
Walikuambia hivyo?
Waliniambia wale ambao wanakaa huko ndani, wale ambao wako na kesi kama hizo.
Sasa ni mabeshte zako sasa.
Mabeshte zangu, kuna wenye wameshafungwa maisha. Kuna wenye wamefungwa maisha wameenda. Kuna wenye bado wanaendelea na hizo kesi. Wananiambia hapa lazima mtu afungwe na mtu atakayefungwa ni wewe.
Ulifeel aje wakikwambia hivyo?
Niliisha, nguvu yangu iliisha yote. Niliambia Mungu sasa. Masomo yalienda.
Masomo.
Mimi mwenyewe nilitoka kwenye jamii. Sasa naenda kupotea kabisa.
Wow.
Lakini nikamwambia Mungu, whatever happen, nitajikaza. So saa 6 ikafika nikaitwa. Wakanena yale walinena. Sikuwa mwenyeji sana kwa lugha za mahakama, but nilikuwa naelewa Kiingereza because ilikuwa inasomwa kwa Kiingereza. Kasikia alianza na kunitetea nini nini, nikafeel
Sasa huyu ni jaji sasa, Akitoa uamuzi.
Jaji, yes. Akitoa uamuzi, alianza na kutetea, oh, hii kesi imefanywa, nimeona masuala hapa na pale, umeweza kuprove kweli. Akaguzia hii vitu ya DNA pia, sijui nini dusting nini nini zenye nilikuwa nauliza. Akasema nyoo hazikufanywa. So nikafeel wenzangu walikuwa wameniambia nikisikia ikisemekana hivyo nijue naenda nyumbani. So nikafeel, God, thank you, I'm going home.
Thank you.
Lakini mwishowe pale akasema however, However.
However. Ukisikia however mabat ni hivyo.
Akasema however, kunayo section ambayo inasema indecent act. Ambayo inasema either mtu anaweza kuwa amepapasa, yeah. Kwa lugha ya Kiswahili ni kupapasa.
Kupapasa, yes.
Kuguza kwa mkono. Ambayo lakini huwa haifanyiwi uchunguzi. Sababu sasa kuchunguza pale lazima wapeleke mikono yako angalie. Akasema however, the court finds you guilty of sexual assault.
Wow.
And you are hereby sentenced 20 years imprisonment.
20 years imprisonment.
20 years imprisonment. Nikafeel 20, kwanza nikauliza, nikamuuliza, hata nilichanganyikiwa, nikamuuliza, pardon, 20 years?
Uliuliza judge hivyo?
Nikamuuliza, pardon, 20 years? Akasema, yes, 20 years. Nikapiga hesabu, I'm 18 plus 20.
38.
38.
Wow.
So ndatoka nikiwa na 38. Kaambia tu, nikasema sitalia.
Ndani yako ulisikiaje?
Nilifeel pain, nilifeel ulimwengu umeniacha. Nilifeel sasa I'm useless. Nilifeel hata hakuna haja ningezaliwa. Nilifeel hata hakuna haja ningevumilia, hata kumbe venye nilikuwa remand ningefanya tu kitu niuawe huko. Nisione haya. So nilipewa 20 years. Nikatoka tolewa nje. But before that I pleaded, nikamwambia let me talk to my parents. Kanipa nafasi nikaongea na dad. I remember one thing, mpaka leo huwa naambia my dad. Niliambia my dad, okay, nimefungwa. Na hatuwezi change. Na mimi siwezi change. So it's upon me nivumilie, nisukume hii kifungo. Ama it's upon me niharibu, nikuja kama ni marehemu. Na nyinyi pia ambao mnabaki, naomba ule nitapata ndio wangu. Endeni msalimie ndugu zangu, mwambie mimi bado nawapenda. Na tuko spiritual together. Though nimeenda kimwili. So hapo ndio ilikuwa mwisho kuona baba yangu. But ndani nilikuwa nalia. Yeah.
Haukuongea na mama yako?
Mama alikuwa analia, ameanguka chini huko amefaint.
Alikuwa amefaint
kabisa huko kwa koti huko, watu wamempepeta tu huko nje sasa.
Oh, yeah.
Sasa nikasema tu, nikasema tu sawa.
Sasa hiyo siku ulienda prison gani? Ulienda prison the same same day?
That day, yes, nilirudishwa Industrial Area prison. Hiyo ndio nilikuwa remand. Nikalala siku 3. Nikapelekwa Kamiti Main sasa.
Kamiti Main.
Yeah.
Kule Kahawa West, eh?
Yes.
Wow, sasa kifungo kilikuwaje? Ulitumikia jela miaka kumi na 17.
7. Kutoka nishikwe mpaka vile niliachiliwa, it was 17 years.
To 17 years, eh?
Yeah.
Kutumikia kifungo chako kulikuwaje? How was life in prison, number one?
Yes.
Then pale katikati mamako alifariki.
Yes. Nikiwa prison.
Ukiwa prison, number two.
Yeah.
Then you can answer us, tueleze hiyo miaka yote uliweza kuona babako alikuwa anakutembelea, ndugu zako alikuwa anakutembelea, how was it?
Okay, first, seme tu first year sasa. Kuwa nimeanza kifungo. My younger brother ndiye alitumwa akakuja kunitembelea. Kamiti, tukaongea na yeye. Nikamwambia ndio ambie wazazi wakuje. Baba alikuja, mama alikuwa anakuja. Na wakati hiyo walinipa moyo sana. Waliniambia usijali, tumeenda kutuma appeal. Because wakati nilifungwa niliambiwa I have a right to appeal in 14 days.
To appeal.
So nilikuwa bado na matumaini, hata wenzangu wakaniambia uko ndani usijali. Hii sasa ukienda inaitwa Kenya Court ama Court of Appeal. Ukienda Court of Appeal hii utaachiliwa. So nilikuwa na matumaini tena. But before niingie hiyo prison, kwa barabara nikitravel nilipelekwa one man Kamiti.
Ulipelekwa Kamiti peke yako?
Peke yangu.
Na maafisa wa polisi?
Hapa polisi, sasa polisi kama saba. Nilifeel tu nituruke kwa gari nianguke chini. Ni vile tu nilikuwa na pingu.
Ujiue.
Ni vile I wanted to commit suicide. I wanted to do anything and at least nisiende nikaona hiyo mateso. Hapo nilikuwa nimesikia huko kuna sijui nini nini. So nilikuwa natamani tu hii dirisha tu naweza pita nianguke huko. Lakini sasa nilikuwa nimefungwa na pingu kwa hizo chuma. Sasa hapo ndio nilikuwa naona tu, lakini nilikuwa nawaza tu hata nikifika huko mimi nitajiua tu. So nikiingia prison kuna kukaba huko.
Mulifika saa ngapi?
Nilifika saa 9 Mchana.
Za mchana? Okay.
Nilikuwa harassed mbaya sana. Nikafeel hata ule ambaye amenileta jela kwa makosa, hata kumbe yeye si mbaya. Sasa hapa ndio ninaona unyama.
Uliharasiwa aje?
Nilikuwa harassed. Hiyo kusquat inaitwa kukaba. Kaba, sijui rukaruka, sijui nini, pigwa, sijui chukua nguo, toa hizi, vaa zile, tena kuvaa ni vita. But nilikuwa nasema tu, will I manage all this?
Ulienda kwa chumba ukapata kuna cell iko na wanaume wenzako?
Yes.
Kama wangapi?
Lakini before ingia kwa cell nilipata wanaume kama 86.
Wanaume 86?
Yes.
Kwa cell moja?
Cell moja na nyumba ziko 10. Kwa hivyo if you multiply by 86, hiyo ni 860.
That's 860. Na ile cell inatoshana aje, Silas?
Kamiti main ni kubwa. Ni room kubwa ambayo inaweza beba watu kwa cell moja watu, okay, maximum yake inafaa kuwa 50, because of squeezing waliweka 86. Yeah.
So ukaingia pale ndani.
Kaingia ndani.
Wakakuharass.
Sasa hapo kuingia tena maneno. Kuja hapa sijui umetoka wapi, kofi nini, enda chini. But kuna mtu alikuwa ameniambia chochote watakufanyia huko ndani, usi overreact, usijibu, because wanaweza kuwa na kujaribu ukuje juu hata wewe uanze vita, alafu kifo kitokee hapo.
Usikatae.
Na nilikuwa na matumaini ya appeal. So mimi sikuweka kwa violent. Nilinyamaza tu, kofi wakinipiga nimenyamaza tu, wakinitukana nimetulia tu. Kwa najua ni kwa muda tu, nitaingia kwa system, tutakuwa tunaelewana tena.
Lakini appeal haikuenda through?
Appeal yangu ilienda.
Ilienda?
Nikiwa bado niko prison, baada ya 3 years nikaitwa. Kuitwa huko, sasa nimetolewa Kibera Court, sasa nimekuja Nairobi, Milimani. Appeal kufika nikasomewa, lakini unajua appeal sasa unaandika, unatuma, wanasoma, alafu wanakuita decision making day. During decision making day tena nikaambiwa appeal yako imekataliwa, endo endelee. That was in 2013. Sasa hapo ndoto yangu nikaona kwisha.
Wewe sasa ni gerezani.
Yeah. Sasa before that nilikuwa nimesema sitavuta sigara, sitajihusisha kwa madawa za kulevya, sitafanya chochote in prison ambayo kitaharibu maisha yangu. I'll stay who I am. Lakini wakati niliambiwa oh, appeal imetupwa, nikaona sasa staying in prison up to 2031.
2031.
Yes.
Wow.
Na niko 2013. Kasema no. Afadhali nianze sasa kama ni kubugia, kufanya chochote, at least sasa nikae tu wa huku. But still Mungu hakukubali nitumie hizo vitu.
So ulikuwa umedecide sasa utachafua.
Ndachafua, nilikuwa nimedecide sasa wacha juu maisha imeharibika, wacha iharibike. But I thank God. Bado Mungu hakukubali.
Cases za huwa tunasikia kwamba kuna cases za homosexuality, sexual molestation, hizo ziko?
Ziko.
Ziko.
Yeah.
You went through all that.
Nimezi witness tu. Ya, ziko. Ziko, lakini itafanyika kwa mwenye fanye nini. Nilifanya hizo zote. So wakaona, ah, huyu jamani kama ni mgumu kwa roho. Yeah. Yes.
So basically maisha yako ya jela tunaweza kusema kwamba hayakuwa magumu sana.
Yalikuwa magumu.
Yalikuwa magumu?
Maisha ya jela iko mara mbili. You have a positive and negative.
So how was yours? Was it negative or positive?
Both. Sasa, yeah. Nimepitia positive changes na negative changes. Yeah. Negative changes ni kama hizo homosexuality, kutumia madawa, kupigwa, ama kukuchokozana na watu na kuchokoza tu, ama wakati mwingine kukuwa na outbreak ya vita, kuna mmoja amechokoza afisa, afisa ameamua acha leo ikue ikue. Hizo those are negative. Lakini positive ambaye nimepitia ni kuna industries huko ambapo unajituma, kama mimi ni ama tailor, unashona nguo, unajifundisha kufanya welding, unajifundisha kusomea kompyuta na vitu mingi mingi. So una balance tu, lazima utapitia yote mawili. At the end ni wewe utaona gani inakufaa.
Ni kweli.
Kama nitaamua kwenda kwa negative, that will be me. Lakini mimi nilichoose to positive. So sikuona yakiwa magumu, lakini maisha ni magumu. Yes.
Wakati ambapo ulikuwa naenda jela nani, Silas, ulikuwa na zile emotions na feelings za kujitoa uhai.
Kabisa.
Ukufe tu.
Kabisa.
Hizo feelings za kujitoa uhai ziliisha at a particular time ukiwa jela?
Ziliisha.
Okay.
Yes. Ziliisha wakati niliingia industry. Kwa kuna ma industry. Unakuja unaambiwa basi nataka kama nataka kujifundisha ujuzi aende. Sasa wakati ukiingia huko una mwanzo mwanzo ni ngumu. Lakini ukishazoea na ujitume na useme let me do it with a passion. Kwa sababu hapa ndio nyumbani sasa. Na hakuna change unaweza fanya. The more ninafanya nikaanza kufeel I'm at home again. This is a new home for me now. Sasa nikawa ninafanya kila siku nikakuwa mwenyeji. Afisa akaanza kunipenda kwa bidii yangu. Hata wenzangu pia wakaanza kusema, ah, na uko na bidii pia. Nilikuwa nacheza sports, ma footballer. So hayo mawazo ya kujua yakaanza kutoka sasa. Lakini before nilikuwa nimeattempt kujinyonga na blanketi.
Oh, kule ukiwa ndani.
Ya, nikiwa ndani. Nimeshajaribu kujinyonga. Nimeshajaribu hata kuchukua bulb nisiage nikunywe. Yeah, because walikuwa wanasema ukisiaga bulb ukikunywa utakufa. Lakini all Mungu alikataa. Yes.
Now, kabla uende jela, Silas, ulikuwa na girlfriend na mtoto.
Yes.
Walienda wapi ulipoenda jela?
Nilipoingia jela, my girlfriend alikuwa nyumbani Busia kwa mama, kwa boma yetu. Akakuja Nairobi akaniona, lakini kufika 2011 siwezi sema ni nini, sijui kama ni stress, sijui kama ni nini, lakini mpanga Mwenyezi Mungu. Yeye pia aliaga dunia.
Aliaga?
Lakini kwa accident. Mtoto akabaki ambaye alichukuliwa na uncle zake ama aunties. Sasa mtoto yuko, lakini girlfriend wangu aliaga dunia. Yes.
Na mtoto anajua kwamba wewe ni baba.
Anajua.
Wewe uko na uhusiano na mtoto wako?
Kabisa. Ndio.
Now, at what mamako alifariki under what circumstances ukiwa jela? Tupatie hiyo story kidogo.
Okay, my mama ali pass away 27 2016. Tulikuwa mwisho tumecommunicate through welfare phone. Kuna phone za welfare. Kwamba mama ukuje unitembelee, and I was in Manyani. Akasema ninapanga safari ya kupeleka dada yako kwa shule Kimilili, nitapitia huko nikija. So my mama alifunga safari wakiwa na my dad. Mom, dad na dada yangu. Kufika Bungoma, baba yangu roho ikakataa, akashuka kwa gari.
Akakataa kuja?
Akakataa, akasema hata kuja kuniona. Kwa hivyo yeye alishukia Bungoma. Mama yangu na dada yangu wakaproceed hadi Kimilili shule. Dada yangu sasa wakiwa wanaendelea kwa shule, hapo ndio walipata accident. Kuna accident ilitendeka huko Kimilili, inaitwa Daraja Mbili, 2017. So kwa gari watu walikufa wote. It's only my sister who survived. Yes.
So your mom passed on kwa ile ajali.
Yes.
May they rest in peace.
Amen.
May they rest in peace. All right. Now, nitakupa fursa msikilizaji uongee naye Silas kidogo tu. But nilipozungumza nawe jana Silas, eh? Yani nilisikia mtu ambaye ako na matumaini ya maisha.
Kabisa.
My goodness, you are sounding so strong. Ukaniambia, Anjogu, mimi nipatie fursa nije niongee na watu because I believe in a God of second chances and I have a second chance in life. Na ukasema kwamba tutatumia hii fursa kuwatia watu matumaini.
Kabisa.
But tell me this before we go there, Silas. Eh? Ulisikiaje umeenda jela? Because we want to believe you.
Yes.
Ulienda jela kwa kosa ambalo haukutenda.
Ndio.
How did you feel about that? And even today, up to today.
Yeah. Kwanza ilikuwa painful. Nilihisi ningepata huyo mwenye alinisingizia niende, ningefanya revenge before.
Nilihisi ningempata ningefanya revenge. Nikahisi pia afadhali ningefanya niende kama nimefanya. Lakini ilikuwa painful, but pia kuna mafundisho. Hiyo ya counseling inafundishwa huko. Kupitia hiyo mafundisho ya counseling nilipata kusoma mambo mengi. Katika ulimwengu mwanadamu atapitia mengi. Mimi sasa nilipelekwa kwa kosa ambayo hajatenda, nikafungwa 20 years. Kuna mwingine hajakosa kitu. Leo hii amepata ajali, ameaga dunia. Kuna mwingine ugonjwa umemshika, unamsumbua, watu wake wanalia. Sasa nilijiweka katika hiyo circumstances. Nikaona ni huenda nilienda kwa mpango wa Mwenyezi Mungu. But iliniuma. For real iliniuma wakati huo, lakini sasa niliheal, sasa niko sawa kabisa.
You are forgiven.
Ah, hata nilisahau.
Ni ukweli.
Yeah.
But sasa tuambie hivi, ulienda 18 years ukakaa ndani.
Yes.
Si ulipata vitu vimebadilika sana? Hebu tuambie briefly, Silas, reintegration yako back to the society. Ulipata pengine hakuna TikTok, unapata kuna TikTok.
Yes.
Ulipata kuna barabara zijatengenezwa, barabara zimetengenezwa. How was that change for you?
Ukweli huku nje kuna change. Kabisa kabisa, si ile Nairobi nilikuwa najua. Hata nyumbani kwetu kuna change. Yule ndugu yangu niliacha mdogo akiwa na 1 year, nilimpata akiwa na 18 years.
Walikutambua?
Alikuwa nijui. Sasa mimi nilipokuja nilikuwa na ile huzuni ya mama kwanza. Unajua sasa huko nyumbani Western, lazima mwanaume pia utoe machozi. You feel hiyo pain ya mama kwanza, alikuwa anakupenda. So hata nilikuwa nalia, hata ndugu yangu mdogo analia na nijui. Anauliza huyu ni nani? So pia huko nilipata change. Na nikitoka Nairobi, nikitoka prison, nikakuja na railways kuchukua gari, nilipata gari zingine sijawahi acha.
Matatu.
Hata ndio hata za kwenda huko kwetu. So nilikuwa nitapanda tu kwa sababu wameandika, but mimi sijui. But change nilipata kubwa. But I thank God. Vile nilikuambia huko kuna ushauri nasaha ya counseling ambapo huwa tuna train kuzungumza. You talk, unaongea kutoke. Sasa nilikuwa tunajaribu kuongea, ukienda huko pata hivi na hivi na hivi. Nasema tu nitaingia kwa system, lakini hata kama wajui, pole pole nitakamatia. So hizo changes bado sijashika zote, but kuna change kubwa sana.
Unasema ulitoka lini? 20?
2024.
2024.
Yes.
That is last year.
Yeah, na nikaenda nyumbani. Kwa hivyo sasa Nairobi ndio nimekuja.
Nairobi ndio umekuja juzi.
Niko na 1 month.
Uko na 1 month.
Yes.
Unafanya kazi ya caretaker kule Joska.
Yes.
Na wewe bado ni fundi.
Ndio.
Unashona vizuri.
Nashona kabisa.
Alright, msikilizaji, wacha nikupatie fursa because of our time actually, uweze kuuliza maswali mawili matatu. You can encourage him. That is Silas Mudimba. I think story yake umeisikia. Chokora, good morning.
Morning mtoto wa mama.
Ni aje?
Poa sana, ni Chokora Makueni. Sailo vipi?
Poa sana.
Mazee nimesikia story yako. Poa.
Asante.
Sasa tuko mbele pamoja.
Asante. Radio Maisha, hello. Good morning. Hello, good morning Radio Maisha. Hello, good morning.
Hello, hello Njoji.
Ni aje?
Une Dibasafula nikiwa Chemororoch Massive Uasin Gishu County Eldomaika City. So, nimekuwa nikifuatilia story. It's so painful, lakini jamaa ng'ang'ana tu kwa hii maisha. Kwa hii maisha usigive up.
Asante.
All right. Radio Maisha, hello. Good morning.
Yes, Radio Maisha.
Tuko mbele pamoja.
Hii ni Wycliffe.
Yes, Wycliffe.
Mimi nimejifunza kwa kitu moja kwa hiyo Sailo bwana. Nimekuja kujua kweli kwa hii maisha hufai ku give up.
Asante baba, thank you. Radio Maisha Gethenya, good morning.
Salama sana, salimia huyo anaitwa Silas.
Silas, yes.
Habari?
Mzuri sana.
Pole sana, nimesikia umepitia mambo ngumu.
Asante.
Lakini kitu mzuri nimesikia ni kumtegemea Mungu.
Ndio.
Nilisikia hata ukiwa ndani ulikuwa unaomba sana.
Kabisa.
Kwa hivyo pole sana na Mungu akupe nguvu.
Amen.
Asante. Hello, Sylvia, good morning.
Morning tu, ukoje?
Niko fiti.
Sailo.
Yes.
Kwa maisha
Ndio.
kuna panda shuka. Na maisha ukipita kwa panda shuka lazima ujitie tena bidii. Unajua wanasema usiai kufa moyo.
Kabisa.
Sasa anza fresh. Unaona ile ya kale ile ya 2024?
Yes.
Achana na sasa, ingia 2025 ni kama umeanza mwaka.
Ndio.
Na ujitume kabisa, Mungu atakusaidia.
Amen.
Asante Sylvia, thank you so much. Nani, sasa unashonea wapi? Umekuja Nairobi only one month.
Ya kushona bado kuna mahali nataka kupelekwa kwanza kushona.
Okay.
Yes.
Ah.
Yes, soon. Hii mwezi nitapelekwa.
Yeah. Yeah.
Yes, lakini ninashukuru Mungu nilienda kule nilitoka na kitu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ulienda, oh, ulitoka na kakitu.
Yes, nilienda kama sijui kushona.
Yeah.
Nilitoka nikijua kushona.
Yeah.
Na pia nashukuru kwa hiyo yeah, hata kando na skill.
Uko na skill. Yeah.
Kwa hiyo kushona. I want to thank also Faraja Trust. Sijui kama ushaisikia Faraja Foundation.
I think nimewasikia kwa mbali.
Nataka kuwashukuru sana. Walinishika mkono through the effort ya prison moja Nairobi West. Wakanisaidia. Nilitoka nikiwa na mashine. Faraja walinipa mashine ya kushona. Wakati nimeenda nyumbani nilipata kazi ikiwa rahisi sana.
Aya.
Mimi ni kushona na kununua chakula na kukula.
You have such a positive attitude. Yani wewe sasa kwa wale ambao wangetaka kushona vitenge, maybe wanaweza kuweka deposit ya kushona kitenge.
Yes.
Mtasema acha nikutumie 500 utanishonea shati. Acha nikutumie 200 utanishonea. Si unaweza kutupatia namba? We can maybe support you, msikilizaji. You can, au yule ambaye anaweza kuguswa tu sikio anaweza kutuma 200 aweza kununua mafuta ya mashine. Mashine zinawekwa mafuta siku hizi?
Inawekwa.
Oh, inawekwa?
Inawekwa mafuta, shindano, uzi.
Yeah.
Inafidiwa tu kama mtu pia.
Ni kweli. Ya kununua mafuta ya mashini.
Yes. Yes.
Maybe your number 07?
My number is 07 13 24 48 98.
0713 24 46 98, eh?
24 46 98. Yes.
Tumesema tununue mafuta ya mashini ya Silas, msikilizaji, because he's really really encouraging, eh? Sasa tusemeaje, your parting shot?
Mimi nataka kushukuru Mwenyezi Mungu first kwa kumake this day na kutuweka wazima tukakutana.
Yeah.
Nataka kutoa jambo kwa Wakenya. Kutokana kwa story yangu ni kubwa, nikianza kuandika siwezi maliza. Mimi pia ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu viwili.
Okay.
Moja inaitwa What Went Wrong na moja inaitwa In the Land of Yes Sir. Bado nazifanyia, nataka kupublish hivi karibuni.
Yeah.
I'm also a singer, a songwriter.
Ah.
Niko na nyimbo. Hata kuna moja nimeandika kuhusu crime.
Ah.
Kama nitawapatia mistari kidogo tu.
Tupatie, angusha angusha DJ from the top selector. Tuende kazi.
Yes. Kuna song moja ambaye kiini ya kuandika hiyo wimbo nilipata kuna katika makosa kuna wale wametenda na kuna wale hawajatenda, lakini tukipatana huko wote tunakuwa kitu kimoja. So kuna wimbo niliandika ambayo inasema "Crime is so bad", ambayo inasema hivi: Crime si poa, tena si utani, mtaani kuvuruga pesa mali kunyafura, mbio tunahepo ruka ruka kama chura, breaking, stealing, murder, hard rob, all we do, kumbe flow ina udu, bad names tunaitwa kila siku, pigwa vita, maisha ndani ya crime kweli tunauawa, maisha ndani ya crime kweli tunalia, masista mabrother tusare crime, uhai uzitowe 'cause I'm not a life giver, mali usiibe ukinaswa ni hukumu, mademu si wa rape magonjwa kama sumu, stay mwananchi bora, pabaya ujitenge, mabaya usiwaze, inzi nzuri tuijenge Kenya yetu.
Hey, Silas. Sasa unajua sasa ningekuweka kwenye show ya Connect ya mavijana hapa, lakini sasa tumemaliza for now.
Yeah.
So I appreciate your time.
Thank you.
Thank you so much. Tuko mbele pamoja.
Yes.
Uendelea kufanya ile kazi ambayo unafanya kule sehemu za Joska.
Yes, na kuna one thing, kulikuwa ni so 2 seconds.
Yes. 2 seconds, yes. Yeah.
Nataka kuencourage mtu yote ambaye ni mgonjwa, ambaye mtu wake ameshikwa, ambaye pengine kuna ugumu wa maisha anapitia, asife moyo. Kama mimi nimesuffer for 17 years, sikukosea mtu na nikavumilia, leo nimetoka.
Wow.
Hata ukiniangalia afya yangu huwezi jua nilikuwa ndani.
You look very healthy.
Hata watu wa nyumbani waliniambia, ah, hukuwa ndani.
Yeah.
Nataka kupea huyo mtu moyo kwamba kama ni ugonjwa, kama ni ukosefu wa school fees ama nini, zidi kuomba. God's time is the best.
Wow.
God's time is the best.
Mbona naona siku moja naweza kuwa pastor wewe?
Mimi huwa nahubiri.
Ah.
Yes, huwa napeana neno.
Aish.
God's time is the best.
Thank you so much, Silas.
Thank you too.
Pleasure meeting you. Tuko mbele pamoja.
Asante.
Asante.
Yes.